Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi April wakati ana launch project ya Extension Services na aka launch vision ya 1030 kwamba ikifika mwaka 2030 tunataraji sekta yetu ya kilimo ikue kwa wastani usiopungua asilimia 10. Lakini vile vile mtakumbuka kuwa wakati tunasoma bajeti ya Wizara ya Kilimo tuliongelea mambo mengi tunayotekeleza, lakini mojawapo tuliongelea swala la vijana na kina mama kuingia kwenye kilimo. Wizara tukapewa jukumu la kuhakikisha kuwa tunawatafuta hao vijana, lakini tunatafuta hiyo ardhi. Sasa serikali nini imefanya? Cha kwanza tulitangaza fursa za kuwataka vijana wa Kitanzania wa jinsia zote waweze kushiriki kuomba nafasi hizo. Mtakumbuka kuwa tulitangaza programu hii kupitia mradi wa BBT, ni Building a Better Tomorrow. Na niseme tu categorically, thinking na design ya mradi ilifanywa na vijana wa Kitanzania. Hatukuwatafuta consultant kutoka nje wala nani. 100% project hii ilikuwa designed na vijana. Kwa hiyo tukasema tunaanza kuwatafuta hao vijana. Sasa tulivyo launch application kwa umma tarehe 10 Januari mwaka 2023, dirisha la maombi lilifungwa tarehe 30 Januari. Na katika maombi haya jumla ya maombi yaliyopokelewa ni 20,227. Kati ya maombi hayo wasichana walikuwa 4,722 sawa na asilimia 23.34 ya waombaji wote. Wanaume walikuwa 15,505 sawa na asilimia 76.65 ya waombaji wote. Na maombi tumepokea kutoka katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkoa ulioongoza kwa kuleta maombi ni mkoa wa Dar es Salaam ambao tulipokea jumla ya maombi 2,931 sawa na asilimia 14.49 ya waombaji. Na mkoa ambao tulipokea waombaji wachache ni mkoa wa Lindi ambao tulipokea jumla ya maombi 109 yenye sawa na asilimia 0.54 ya maombi yote. Halmashauri ya Jiji la Dodoma tulipokea jumla ya maombi 1,800, ndio mkoa uliofuatia. Na katika halmashauri kuna mkoa na kuna halmashauri hapa, muelewe kwamba na halmashauri yenye maombi machache ni halmashauri ya Nyasa yenye waombaji walikuwa 6 sawa na asilimia 0.3 ya maombi yote. Sasa baada ya kufanya analysis hii ya waombaji, tuliamua kuchukua analysis ya pili. Kati ya waombaji wote, waombaji wa jinsia ya kike ambao wameomba ni asilimia 23.34 kwa maana ya vijana 4,722. Waombaji wa kiume ni 15,505 ambayo ni sawasawa na asilimia 76. Katika phase 1 tumechagua jumla ya vijana 812 ndio tunawachukua watakaoingia darasani kuanzia tarehe 17 Machi. Kuanzia tarehe 17 Machi wataingia wapi? Darasani. Sasa tarehe 17 Machi tutakapowatangaza, sasa hivi tutatangaza majina ya waliochaguliwa.
Na nitumie nafasi hii kuwaambia kuwa haina maana mchakato wa uchaguaji umesimama. Hii ni phase 1. Tumechukua vijana 810 na ngapi? 12 ambao watakwenda darasani kipindi cha miezi 4. Watafundishwa the crop side, lakini watafundishwa the enterprise part of agriculture. Na tunashirikiana na taasisi za fedha, watakuja kuwafundisha financial literacy, watawapa elimu inayostahili. Baada ya mafunzo yao, wizara inaenda kuwakabidhi mashamba, inaenda kuwakabidhi mashamba, na tutawakabidhi mashamba ambayo tayari yameshaandaliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe 20 atazindua block farm ya kwanza mwezi wa 3. Wakati vijana wako darasani tarehe 17, tarehe 20 itafunguliwa block farm ya kwanza hapa Dodoma ya ekari 1,000 ambayo ndio the smallest block farm katika nchi yetu. Wakati wanaendelea kusoma kile kipindi cha miezi 4, sisi tunaendelea na ujenzi wa eneo la Membe la ekari 8,000 ili wakitoka kule wanaenda moja kwa moja wapi? Shambani. Lakini hizi block farm modo yetu zitakuwa na makazi. Tarehe 20 mkija wakati wa uzinduzi, ambapo itakuwa ni demo plot ya kwanza ya block farm ambayo ni prototype itakayokuwa inaonyesha taswira ya block farm zingine. Pale kutakuwa na nyumba ambazo tutakazozitumia katika mashamba yote. Sijui tumeelewana jamani, eh? Lakini jambo la msingi ambalo nataka niwaambie Watanzania na vijana wanaochukuliwa kwenda kufundishwa, serikali inakupatia malazi, inakupatia chakula. Mtu asitaraji kuna boom. Narudia, mtu asitaraji kuna nini, au asitaraji kwamba wakati yuko kwenye mafunzo kuna mshahara analipwa. Hakuna mshahara. Sijui tumeelewana jamani, eh? Sisi tunawaandaa wao kwenda kuwa wakulima na sisi tutawapatia mashamba. Lakini kwenye skimu hii ya vijana, nadhani mliona tangazo tulilolitoa, tuna window ya grant and soft loan ambapo watu wameshaleta proposal. Wale wa phase 1 ambao proposal zao tumeshaanza kuzipokea, pamoja na kuwa window inafungwa mwezi wa 4, lakini proposal za awali tumeshaanza kuzichambua. Sawa? The first beneficiary wa grant facility na mikopo nafuu siku ya tarehe 20 ambapo rais anazindua pale, watakuwepo vijana ambao wanashughulika na mashamba sasa hivi, wako shambani, wana kazi zao za kilimo, walileta proposal zao, wanaomba msaada, wengine wanaomba msaada wa vifaa, wengine wanaomba msaada wa kisima, wengine wanaomba msaada wa value addition. Siku ya tarehe 20 pale tutatoa grant na soft loan za kwanza. Na hii mikopo tunayotoa kupitia window ya BBT, riba yake haizidi asilimia ngapi? 5. Sijui tumeelewana jamani, eh? Sasa siku hiyo tarehe 20 Mheshimiwa Rais atakapo launch, ata launch vile vile the first beneficiary wa grant na soft loan inayotolewa chini ya mradi wa BBT. Na hawa ni wale ambao tayari wana shughuli zao za kilimo. Baada ya kupewa hiyo soft loan na grant, wenyewe watakuwa na special package ya training yao, ili ule mkopo wanaopewa na msaada wanaopewa na serikali waweze kuufanya kwa mujibu wa maelekezo tunayowapa. Hawa watakaoingia darasani tumeangalia vigezo mbalimbali, kulikuwa kuna timu maalum ya kuchambua vigezo hivi. Tumeangalia vijana ambao hawana ardhi, kwa sababu nia yetu ni kuunlock tatizo la watu kutokuwa na nini? Ardhi, hasa kundi la vijana. Kwa sababu tusipochukua hii hatua ya kuhakikisha vijana wa nchi wanaanza kumiliki ardhi, siku moja watageuka manamba kwenye nchi yao. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuwapeleka shambani, lakini kuwamilikisha ardhi. Kwa hiyo hicho ndicho nataka niseme, na majina ya vijana hawa 812 wa kwanza mtayaona kwenye website ya Wizara ya Kilimo ambayo ni www.bbt, si ndio? .kilimo.go.tz. Mtaenda kwenye hiyo link mtayakuta majina. Baada ya leo tutatoa matangazo kwenye magazeti ambapo tutaweka jina la kijana na kituo cha center aliyopangiwa kwenda. Kwa hiyo yeye gharama yake ni nauli yake kutoka huko aliko kufika kwenye kituo, ndio gharama yake. Maisha yake kipindi cha miezi 4 ya mafunzo ni kula, kulala na kufundishwa, ni jukumu la serikali. Baada ya hapo anapelekwa shambani ambako atakabidhiwa shamba. Na katika hii process ya training ya miezi 4 tunafanya scrutinization. Wapo vijana waliopita JKT tumewaconsider katika hili jambo, wamekuwemo katika hii program phase 1. Kwa hiyo tutaendelea kuselect phase 2, phase 3, phase 4 kwa sababu tuna pick between, tunahakikisha tuna plug kati ya mafunzo, akitoka sio aende mtaani kusubiri, akitoka kwenye mafunzo anaenda zake shambani. Tutawamilikisha ardhi isiyozidi ekari 10. Isiyozidi ekari 10 atamiliki mwenyewe, itakuwa mali yake. Asanteni sana.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.